Nahodha wa timu ya Tanzania Prisons ya Mbeya, Benjamin Asukile, anasema kushindwa kwao kuzitumia vyema nafasi walizozipata ndiyo sababu ya kufungwa magoli 3-0 na bingwa mtetezi wa mashindano ya kombe la shirikisho timu ya Dar es Salaam Young Africans. Asukile anakiri kuwa wamepoteza mchezo huo kwa makosa yao ya kiufundi, huku nahodha wa Yanga Nadir Haroub Cannavaro akisema ushindi huo unatoa taswira kuwa bado wanataka kushiriki mashindano ya kimataifa hapo mwakani.
Kuna matokeo aina mbili au tatu niseme, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha vizuri. Yanga ameweza kuzipata nafasi, ameweza kuzitumia. Wanapokosa nafasi, wenzao wanapopata nafasi wanakuadhibu. Ndio mpira ndio jinsi ulivyo, kwa unapata nafasi, wenzao wakizitumia, wewe ukipata nafasi kukosa basi. Ndio mpira unavyo, matokeo ya mpira yanavyokuwa hivyo.
Kwa sababu kwanza tuseme ukweli uwanja ulikuwa uchezeki vizuri kutokana na mvua. Alafu and then kwamba kitu kilichotufanya tushinde, tulikuwa tunajua kwamba tukiingia leo lazima tushinde. Tumepoteza mchezo wetu wa kimataifa, ina maana ili tushiriki lazima tushinde mchezo wa leo. Na leo tumejua hii ni final, sio kwetu sisi ni finali na tumeweza kushinda. Napongeza maboys, napongeza Prison pia wamecheza vizuri, ila sasa hivi tunaangalia nani ambaye atakutana na nusu finali ili tuweze kufanya vizuri.
Yanga katika mchezo huo uliofanyika huku mvua kubwa ikinyesha alitiwa kimiani na wachezaji Hamisi Tambwe, Obrey Chirwa na Simon Msuva. Hivyo Tanzania Prisons ametupwa nje ya mashindano hayo, huku Yanga wakiungana na timu za Mbao FC, Azam FC na Simba kukamilisha timu nne zilizofuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo yatakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu. Leo itafanyika draw ya wazi kwa timu nne zilizofuzu kwa hatua hiyo nusu fainali na kurushwa moja kwa moja kwenye runinga. Bingwa wa mashindano hayo yaliyoshirikisha timu 86 msimu huu atazawadiwa shilingi milioni 50 na kukata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania bara katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.